Rais wa klabu ya Yanga anazidi kuleta maneno ya furaha, lakini pia maneno ya kuzidi kuwafanya mashabiki wa klabu ya Wananchi kuzidi kuwa makini na kustay tuned na mitandao ya kijamii, kwa sababu kumekuwa na taarifa ambayo imeweza kuzuka kwa Clatous Chota Chama, yaani Mwamba Lusaka, kwamba tunajua kwamba hajasaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini vipi sasa kuhusu kuja kwenye klabu ya Wanayanga? Bado ni taarifa ambayo ina asilimia 50 uongo na asilimia 50 ukweli, tukubali tukatae. Lakini pia mchezaji kama Jean Baleke ambaye pia aliweza kwenda kwenye klabu ya Simba kwa mkopo, lakini pia hatimaye ameweza kurudi katika klabu yake husika. Sasa kumekuwa na tetesi ambazo Baleke lakini pia na Clatous Chota Chama ambao pia wamekuwa wakiwindwa sana na klabu ya Wananchi, na lengo kwa lengo ni kuzidi kuimarisha safu ya ushambuliaji na safu pia ya eneo la kiungo mshambuliaji. Yaani kama inampata Clatous Chota Chama Pacome Zouzoua, basi bila shaka inakuwa ni swala kuweza kumtafuta striker mwenye uchu na magoli, lakini kwa eneo la kiungo mshambuliaji, na kama anapatikana pia kiungo mkabaji, basi na eneo pia na hata la ile safu ya ulinzi, kama endapo klabu ya Wananchi wataweza kuimarisha kidogo tu, basi bila shaka kutakopo hakuna kama klabu ya Wananchi. Lakini kwa taarifa ni kwamba kutoka kwa Rais Engineer Hersi alizidi kuwapa moto na kuwapa moyo sana mashabiki wa klabu ya Wananchi kwamba kwa Clatous Chota Chama, lakini pia bila kumsahau pia Jean Baleke ambao wamekuwa wakiwindwa sana kama mnyama pori ambaye inabidi aweze kupatikana na kuweza kuonekana katika eneo la mawindo. Basi bila shaka Clatous Chota Chama na Jean Baleke wanahitajika kuja katika kambi ya Wananchi. Basi cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale NDC za we do. Usisahau kuweza kusubscribe.